Hey, mambo vipi? Karibu sana, tunaendelea na kujifunza C++ programming language, na video hii ya leo tutakwenda kufanya mfano mdogo tu wa kuweza kutumia while loop, na yote hii ni kuweza kupeana more concept, kuweza kuelewa vizuri namna gani ya kuzitumia hizi aina za loop. Tumeangalia mifano mbalimbali katika for loop, lakini sasa tupo katika kuangalia mifano midogo midogo ambayo itatuwezesha sisi kuelewa zaidi kuhusiana na hizi loop. So leo tutaangalia namna gani ya kuweza kuprint, kutoa nambari kutoka nambari 1 hadi nambari 10 kwa kutumia while loop. Nadhani mfano huu tumeweza kufanya pia katika for loop, lakini sio mbaya kama tukijaribu kubadilisha na kuweka kwa kutumia while loop. So ni very simple, tayari nipo katika function yangu ya main. Kwa hiyo moja kwa moja nitaanza kwa kudeclare variable yangu ya i. Kama unavyofahamu, katika tunapotumia while loop hatuwezi kuinitialize mule ndani ya mabano yetu, ambapo ni tofauti na for loop tulivyokuwa tunafanya. Kwa hiyo lazima tuweze kwa kudeclare variable yetu na kuinitialize nje ya loop yetu. So tutaanza kwa kudeclare kwa kuweka data type ya int, then i tutaweka sawasawa, tutaanza na 1 semicolon, na kisha tutakwenda kuandika keyword yetu ya while kwa ajili ya kuweza kutengeneza while loop yetu. Ndani ya mabano yetu sasa tutaivuta hii i ambayo tumeideclare na kuinitialize hapo juu, itakuwa i ni ndogo ama sawasawa na 10, kwa sababu tunahitaji kutoa nambari 1 hadi 10, 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10. So condition yetu hii itafaa kwa ajili ya kutupatia namba hizo. Then ndani humu tutaweka tu cout kama kawaida, na kisha tuta display i. Kumbuka i imeanza kama ni 1, lakini kila mizunguko itakapokuwa inakwenda na tuki increment i itakuwa inabadilika badilika kulingana na increment na ile mizunguko loop yetu inayofanya. So tayari hapo, then tuweke nafasi ziachane ili zisigandane hizi namba zetu ambazo zita display, na baada ya hapo tutakuwa tumemaliza statement hii yetu ya kuprint nambari. Sasa hapa tutatakiwa tu increment ili hii loop yetu iweze ku terminate, kumaliza. Okay, kwa tuta increment then tutaweka semicolon, na baada ya hapo programu yetu itakuwa imeisha. Okay, so acha niweze ku cout huku chini, just end line tu, haina haja yoyote. Then tutakuwa tayari tumeweza kutengeneza simple program ambayo ita display output ambayo itaanza nambari 1 hadi nambari 10. Okay, so hapa tukiweza kucompile na kurun, wacha tuweze kuona ya, na kama unavyoona imeanza kutoka nambari 1 mpaka nambari 10. Humu kuna space zimeacha baina ya namba moja na nyingine. Space hizi zinasababishwa na hii hapa space ambayo tumeitengeneza hapa kwa kutumia hizi double quotation na kuacha space. Lakini pia unaweza ku print out kuanzia nambari 1 let's say mpaka 20 ukaweka hapa. Kwa hiyo condition yetu jinsi ambapo itakwenda kufanya kazi, i imeanza kama ni 1, itachekiwa i ni ndogo ama sawasawa na 20. I kumbuka ni 1 kwa mara ya kwanza, ni kweli ni ndogo 20, kwa hiyo itafanyiwa kazi kile kitu kilichomo ndani ya loop yetu. So cout itatolewa i ambayo ni 1. Okay, then ita increment i itakuwa 2, ikirudi katika condition yetu kichekiwa tena, je, 2 ni ndogo ama sawasawa na 20? Ni kweli ni ndogo, itatolewa 2, itakwenda ita increment tena itakuwa 3, itakwenda hivyo hivyo mpaka itafika 20. Hapa itaangaliwa, je, 20 ni ndogo ama sawasawa na 20? Ni kweli ni sawasawa na 20, itaprintiwa nayo pia. Lakini itakapo increment na kupatikana 21, ikija kuchekiwa condition hapa tayari italeta jibu la false na loop yetu itaterminate hapo, itaishia hapo. Mizunguko ambayo imepatikana ni hiyo hiyo na output ambayo imetolewa ni hiyo ambayo tutaipata kuanzia nambari 1 mpaka 20, na ndio ambayo nikicompile na kurun hapo utaweza kuiona. Na huku ambapo tumedeclare na kuinitialize i kwa mara ya kwanza, kutafanya kazi mara ya kwanza tu katika hii condition yetu pale ambapo inaanza kucheki, lakini baadaye itakuwa inarudi hapa katika condition yetu moja kwa moja bila ya kuja huku, just kwa kuchukua ile ambayo imekuwa increment na itachekiwa. So tuweze kucompile hapa na kurun tuone sasa baada ya kubadilisha, na kweli tumeweza kupata kuanzia nambari 1 hadi nambari 20. Very simple, tumeweza kutumia while loop kuweza kuprint out kuanzia namba 1 hadi 20. So nadhani utakuwa umeweza kujifunza na umeweza kupata kitu kipya katika kutumia while loop kama ni aina ya loop ambazo tupo nazo katika programming language hii ya C++. Sina la ziada katika video hii ya leo. Like video hii, share na wengine wapate kujifunza.
Usiache kusubscribe kama ni mgeni katika YouTube channel yetu ili uweze kujifunza na wewe hatua kwa hatua programming language tofauti tofauti ambazo tumekuwa tukitoa mafunzo hapa katika channel yetu ya YouTube. Mimi na wewe tukutane wakati mwingine katika video.